Mke wa makamu wa rais wa taifa la Zimbabwe Constantino Chiwenga, Bi Mary Mubaiwa Chiwenga, ameripotiwa kudondoka na kupiga kichwa katika ngazi alipokuwa akitoka mahakamani. Mkasa huo umetokea siku ya Jumatano tarehe 15 mwezi wa 12 mwaka 2021 katika ngazi za mahakama ya mjini Harare, ambapo anatuhumiwa kwa kujaribu kumuua makamu huyo wa rais sambamba na kughushi cheti cha ndoa wakati mumewe alipokuwa hoi bin taabani hospitalini katika taifa la Afrika Kusini. Bi Mary, mwanamitindo wa zamani mwenye umri wa miaka 40, anadaiwa kuwa aliandaa mpango wa kuja kujipatia mali endapo mumewe huyo ambaye kwa sasa wametengana angefariki dunia. Video inayoendelea kusambaa katika mitandao ya kijamii ikimwonyesha mwanamke huyo akisaidiwa kuinuka na baadhi ya wasaidizi waliokuwa nao wakati wa mkasa huo. Baada ya kuachana na mumewe huyo makamu wa rais, bibi huyo mwanamitindo amekuwa akitoa wito kwa jamii kumsaidia kupata watoto wao watatu ambao alifanikiwa kuwapata akiwa na makamu huyo wa rais ambaye wameingia katika mgogoro tangu mwaka 2019. Makamu wa rais wa taifa hilo wiki hii alitakiwa kuwasilisha ushahidi mahakamani wa namna ambavyo mkewe huyo wa zamani alivyokuwa akisuka mpango wa kujipatia maisha bora pale ambapo kiongozi huyo angeondoka duniani, ikiwa ni pamoja na kughushi cheti cha ndoa kwa kutumia gharama kubwa ili mradi tu aoneshe uhalali wa kuwa na makamu huyo. Hata hivyo, kesi hiyo kwa sasa imeanza kutawaliwa na usiri mkubwa mara baada ya shauri hilo kutakiwa kusikilizwa bila kutangazwa hadharani kwa kila kinachoendelea kutokana na wadhifa wa makamu huyo wa rais kutakiwa kesi yake inayohusiana na masuala ya familia kutotangazwa hadharani. Mimi ni Harith Jaha.